Mio pensiero va alle popolazioni delle isole di Tonga.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya katekesi yake kuhusu Mtakatifu Yosefu Baba Mwenye Huruma, Jumatano tarehe 19 Januari 2022 amewaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuungana pamoja naye kwa sala na sadaka kwa ajili ya watu wa Mungu kwenye kisiwa cha Hunga Tonga Hunga Ha'apai ambao wameathirika kutokana na mlipuko wa volkano na wimbi kubwa la tsunami ya Tonga lililotokea tarehe 15 Januari 2022 na hivyo kusababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Baba Mtakatifu anapenda kuonesha uwepo wake wa karibu kwa watu wote wa Mungu walioguswa na kutikiswa na maafa haya makubwa katika maisha yao. Taarifa zinabainisha kwamba zaidi ya watu watatu wamekwisha kufariki dunia na wengine kadhaa hawajulikani mahali walipo. Watu 90 wameokolewa na kupewa hifadhi kwenye maeneo salama. Umoja wa Mataifa unasema mlipuko huu wa volkano ulikuwa mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha takriban miaka 30 iliyopita. Wingu kubwa la moshi wa majivu lenye urefu wa kilomita 20 lilifuatiwa na tsunami, na mlipuko huo ulisikika hadi Australia na New Zealand na kusababisha maonyo ya tsunami katika ukanda wa bahari ya Pasifiki. Kwa sasa nchi kadhaa zimeanza kupeleka msaada wa kiutu kwa watu walioathirika kwenye kisiwa cha Tonga. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.